Canada inadai kwamba haiogopi vitisho vya rais mteule wa Marekani Donald Trump. Canada inadai kwamba ipo tayari kujibu vitisho hivyo vya ushuru vya bwana Donald Trump. Waziri wake wa mambo ya kigeni amesema kuwa nchi hiyo imejiandaa kujibu hatua yoyote ya Washington ya kuiwekea vikwazo Canada, hasa katika ushuru mpya. Waziri wa mambo ya nje wa Canada ameeleza hayo siku chache kabla ya rais mteule wa Marekani Donald Trump hajaanza kazi rasmi katika ikulu ya White House. Melanie Joly, waziri wa mambo ya kigeni wa Canada, amesema kwa kuzingatia kwamba asilimia 75 ya bidhaa za Canada zinauzwa nchini Marekani, kuzidisha ushuru kwa bidhaa hizo kunaweza kusababisha hasara za kiuchumi kwa taifa hilo. Lakini ameongeza kuwa tuko tayari na tumejipanga kwa ajili ya duru ya pili na ya tatu iwapo rais wa Marekani ataanza kazi siku ya Jumatatu. Waziri wa nishati na mali asili wa Canada Jonathan Wilkinson pia amethibitisha Alhamisi kwamba nchi yake inaweza kutoza ushuru kwa mauzo ya nje kwa madini maalum. Chombo kingine cha kuaminika pia kimesema Jumatano iliyopita kilieleza kuwa iwapo Trump atatekeleza tisho lake la kuzidisha ushuru wa bidhaa ambazo zinaagizwa kutoka Canada, nchi hiyo itachukua hatua haraka dhidi ya kundi dogo la bidhaa zinazoagizwa kutoka Marekani, ikiwa ni pamoja na maji ya machungwa kutoka Florida na sehemu ambayo anaishi Donald Trump. Hata hivyo, bado baadhi ya mataifa ya magharibi yamekuwa na wasiwasi juu ya ujio wa rais mpya wa Marekani Bwana Donald Trump, wakidhani kwamba Trump atatengeneza mazingira ya kutokuwepo na uhuru hasa wa kibiashara, lakini pia kutengeneza mazingira ya kutokuwepo kwa usawa kati ya Marekani na watu wa nchi za magharibi, hasa nchi za Ulaya. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Ni kile ambacho kimeelezwa na Canada kwamba wapo tayari kwa ajili ya kupambana na Donald Trump pale atakapoingia madarakani wiki ijayo kuanzia siku ya Jumatatu, lakini pia wakisema kwamba wapo tayari kwa ajili ya vitisho vyake, na vitisho hivi inadaiwa kwamba ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Marekani inapata mapato mengi. Basi mtazamaji, endelea kuwa nasi. Mimi ni Adamu Hussein.